Habari za wakati huu mtazamaji mpendwa wa BTV, nikukaribishe katika kipindi cha Polisi Jamii. Ni kipindi ambacho hukujia kila siku ya Ijumaa saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili usiku. Kama ilivyo ada, kipindi hiki huwa tunakuwa nao maafisa wa polisi hapa, tunakuwa tukijadili mada husika kwa siku husika. Na leo tutakuwa tukiangalia hali ya usalama kuelekea mwishoni mwa mwaka huu, na kama ambavyo tumekuwa tukikutaarifu toka Jumatatu hii kwamba hii leo tutakuwa naye Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza DCP Ahmed Msangi ambaye atakuwa akizungumzia mambo mbalimbali kuhusu hali ya kiusalama ya mkoa. Lakini pia ni naye SSP Robert Peter Hussein ambaye yeye ni kamanda ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani hapa Mwanza. Tusalimiane kwanza Bwana Hussein, habari za kwako bwana?
Nzuri, nzuri.
Karibu sana bwana, mara ya kwanza unaingia katika kipindi hiki na kukaribisha sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Naam, mkono wangu wa kulia huyo ni Bwana Robert Peter Hussein. Lakini pia Kamanda Ahmed Msangi, karibu sana bwana.
Asante sana.
Nafurahi kuwa na wewe siku ya leo bwana.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Naam, ndio hivyo. Kama ndio kwanza unafungulia runinga yako, mimi naitwa Edmund Ruta ambaye nitakuwa nikikuendeshea kipindi hiki. Na moja kwa moja bila kupoteza wakati, nianze protokali ichukue nafasi.
Sasa.
Nianze kwako Kamanda Msangi.
Naam.
Naam, hebu kwanza hebu tumueleze mtazamaji hali ya kiusalama ikoje? Manake mwaka huu kidogo ulianza na mambo mengi mengi kidogo mazito, na sasa pengine hali ikoje sasa?
Nashukuru sana kwanza kupata fursa hii kufika katika kituo hichi cha television nikiwa na ofisa mwenzangu.
Karibu. Naam.
Nawashukuru sana. Kama inavyoeleweka, Mwanza ni moja ya mikoa mikubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Na sababu ya kuwa mmoja wa mkubwa ni kana maana kwamba kuna wafanyabiashara wengi, kuna shughuli nyingi, watu ni wengi compare na mikoa mingine ukiacha Dar es Salaam. Sasa kwa hiyo hata matukio ya uhalifu Mwanza nayo yapo. Sasa kwa sababu tunajua kuna uhalifu, ndio maana kuna askari polisi ambao sisi tumeajiriwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu na mali zao wanakuwa salama, kunakuwa na utulivu, amani na usalama katika jamii.
Askari polisi zinakuwa salama.
Kama nilivyozungumza, uhalifu upo na bado tunaendelea kupambana nao. Mwanza hali si mbaya ya kutisha kupita kiasi, kwa sababu tukisema kwamba kuna hali mbaya ya kutisha, sidhani kama kuna watu wangeweza kufanya shughuli ambazo zinaendelea sasa hivi.
Kusema si mbaya ya kutisha kupita kiasi, kwa sababu tukisema kwamba kuna hali mbaya,
Wangekuwa na hamu pengine.
of course, kwa sababu sasa hivi ukienda ziwani watu wanavua, ukienda kwenye mashamba watu wanafanya ukulima kama kawaida, nafanya biashara vivyo, wanafanya biashara zao.
Naam.
Kwa maana hiyo hali ni ya kawaida, lakini si kwamba hakuna uhalifu, upo, na huo uhalifu ambao ulikuwepo tunashughulika nao. Ni kweli siku chache zilizopita ukiangalia katika kwenye mwezi wa pili, wa tatu na wa nne, Mwanza kidogo ilikuwa si, kuna matukio yalikuwa yamekuja juu kidogo, especially matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha.
Ndio. Ujambazi mzito.
Exactly, ambayo ilianza kuleta hofu kubwa kwa jamii na mpaka baadhi ya sisi au askari tukaanza kupoteza ile imani, wananchi wakaanza kupoteza imani na sisi ya baadhi ya askari.
Yeah. Ile imani ya. Yeah.
Lakini of course tuliweza kujitahidi wote kwa pamoja na tukaweza kukabiliana na ile uhalifu ambao ulikuwa umeanza kuja kwa juu. Mashahidi ni nyinyi kwa sababu mko hapa Mwanza, mlikuwa mmeona. Kuna matukio ambayo yalikuwa yametokea, kwa mfano niliingia hapa mwezi wa 4.
Ndio.
Nakumbuka tukio ambalo nilikaribishwa nalo ni ile tukio la pale Serengeti ambapo kuna ile kaya ya watu 7 iliuawa kwa kukatwa mapanga.
Serengeti. Naam.
Lakini nashukuru tuliweza kushirikiana vizuri na wananchi na wadau mbalimbali, lakini na askari tuliweza kufanya upelelezi wa haraka baada ya kupata taarifa za uhakika za ukweli kwa kipindi mwafaka, na tukaweza kuwabaini wale waliofanya matukio hayo na wakaweza kukamatwa, na sasa shauri hilo liko mahakamani. Sipendi nilizungumzia zaidi.
Sawa sawa.
Lakini likaja kutokea lile tukio la yale mauaji ya msikitini Ibanda kule Utemini.
Ibanda.
Na vile vile lile nao tuliweza kufanya kazi kwa kweli very professional, tukaweza kuwabaini wale walikuwa wamefanya ile tukio, tukasambaratisha kile kikundi. Wapo waliopoteza maisha kwa maana ya katika kukabiliana, lakini wapo waliokamatwa, kesi zao ziko mahakamani.
Yeah.
Lakini vile vile katika kupitia lile tukaweza kugundua kile kikundi ambacho kilikuwa kinasumbua pale Utemini, lakini na mjini kwenye yale matukio ambayo walikuwa wanapiga kwenye hivi M-Pesa, Voda Pesa na sehemu za biashara hizi ambao walikuwa wanapiga risasi, wengine wanaua na jeruhi, lakini nao vile tukaweza kubaini kile kikundi tukakisambaratisha kule kwenye yale mapango kama nakumbuka.
Yeah, ndio. M-Pesa, naam, yeah.
Ni ndio hicho kilikuwa kinasumbua hapa na kingine.
Kamanda, toka umekuja Mwanza ulipokewa na matukio makubwa kama ambavyo unaeleza hapa, kama hayo ambayo yalitokea Ibanda na sehemu nyinginezo. Lakini ulifanikiwa kwa kiasi kikubwa kuweza kuyakabili. Hivi karibuni pia wakati ukiwa katika mapumziko yako mafupi, kuna vitu vilijitokeza kidogo pia. Lakini pengine labda nini siri ya mafanikio yako kuweza kufanikiwa hasa kuweza kudhibiti kwa kiwango kikubwa? Si kudhibiti moja kwa moja, lakini at least kwa kiwango kikubwa unachokifanya sasa.
Unajua mara nyingi mimi nasema uhalifu ni sasa na shamba, ni sasa na mkulima ana shamba. Sasa unaweza ukawa unalima shamba lako, usipopalilia majani yataota. Sasa nafikiri ni kaupepo kalitokea, ikabidi tuweze kushikana vizuri na kuweka mikakati vizuri, kushirikiana na wananchi, na ndio maana tukisambaratisha hicho kikundi ambacho kaanza kujiorganize tena, na tukagundua kumbe kuna kikundi kingine nacho kinasumbua hapa, na chenyewe vile tumekisambaratisha, ingawa bado tunaendelea kuwatafuta. Tunaendelea kuwatafuta baadhi ya wengine kama kadhaa, siwezi kuzungumza hapo kwa sababu bado tunaendelea na investigation.
Ni sawa.
Tunaendelea kuwatafuta ili tuweze kujua ile mtandao mzima na kuweza kuwaondoa kabisa katika maeneo ya hapa Mwanza, sija kwa wanaendelea kusumbua. Kwa hiyo ni ushirikiano wa karibu sana na askari ambao naongoza.
Na
Kuna viongozi wao kwa maana ya maofisa, wakaguzi na NCOs na askari kwa ujumla.
yeah.
Kila mtu akishafahamu wajibu wake, nafasi yake, kujitambua, tukaweza kufanya vizuri tu, lakini bila kuwasahau kushirikisha jamii, wananchi, kwa sababu tunafahamu wananchi ndio wanakaa na hao watu.
Yeah. Na ndio hasa nitaka nikuulize nini mahusiano yenu kati yenu nyinyi na wananchi kwa upande wa taarifa. Wananchi wanashiriki kiasi gani kupeni taarifa nyinyi
Mimi naweza kusema kwamba siku zote wanasema information is power. Taarifa ni silaha kali sana, na naweza kusema kwamba tuna mashirikiano mazuri sana na wananchi, na ndio maana mwenyewe unazungumza hapa kwamba matukio yanayotokea tunakabiliana nayo na tunafanikiwa. Ingawa tunafahamu sisi jukumu letu kwanza ni kudetect, kuzuia. Tukishindwa hayo yote basi kukabiliana, na kukabiliana ndio hiyo tunaweza kupata ushirikiano mzuri sana, au tulikuwa tunapata ushirikiano mzuri sana kutoka kwa wananchi. Yeah. Na nawaleta taarifa hizo kwa sababu wakileta taarifa tunazifanyia kazi na tunafanikiwa na naona mwafaka.
kwa wakati?
Na ndio maana wanatoa taarifa inashughulikiwa ipasavyo na wanaona, ndio maana wanaendelea kutupa taarifa na bado tunaendelea kupata taarifa nyingi tu. Na labda nitumie fursa hii kwenye kipindi kama hichi
Ndio.
kwa mwananchi yote ambaye ana taarifa ambayo nafikiri inaweza kusaidia Mwanza, wanajamii wa Mwanza, atuletee, tutaifanyia kazi ipasavyo. Yaani asiwe na wasiwasi, tutatengeneza siri, siri itakuwepo na watu watashughulikiwa kama tunavyowashughulikia hawa ambao walikuwa wamefanya matukio hapa na pale.
Walikuwa wanafanya matukio ya uhalifu. Kamanda, na kabla sijaenda break fupi, na nataka unijibu swali moja kwamba mara nyingi askari wako wamekuwa wakilaumiwa kutoa siri za wale watu ambao wamekuwa wakifikisha taarifa. Hili unalifahamu?
Unajua hata wewe nadhani unao watoto. Ukiwa na watoto watatu wanne, sio wote wana tabia ambazo zinafanana. Wapo wengine anaweza kuwa ni askari, amini, watoto wawili wakawa na tabia nzuri sana, lakini mmoja kana kusumbua sumbua. Siwezi kukataa moja kwa moja. Na ndio maana ipo kanuni zetu pale ambapo tukimbaini askari anatoa siri ambayo imeletwa na raia mwema, adhabu yake si ndogo, ni hata kufukuzwa kazi. Na wapo wanaofukuzwa, wameshafukuzwa kazi. Kwa hiyo Tuhuma hizo zipo, lakini mimi naweza kushukuru hizi siri zote wanazotuletea tunazifanyia kazi vizuri tu na tunafanikiwa.
Naam.
Mwenyewe umezungumza hapa.
Naam.
Yes.
Naam. Mtazamaji mpendwa wa BTV, tuko hapa moja kwa moja kutoka katika studio zetu Bwiru jijini Mwanza, na kipindi hewani ni Polisi Jamii, na hii leo hapa studioni tunazungumzia hali ya ulinzi na usalama kuelekea mwishoni mwa mwaka huu. Studioni hapa ni naye DCP Ahmed Msangi, huyu ni kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza. Lakini pia tutakaporudi kutoka breki fupi tafadhali studio, tutakuwa naye pia SSP Robert Peter Hussein, huyu ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani. Tunaelekea mwishoni mwa mwaka, tunayo mambo mengi ya kuzungumza. Tafadhali usibanduke katika runinga yako, endelea kuwa nami. Naam, tumerejea tena mtazamaji, karibu na endelea kuwa nasi, na kumbuka wewe ni sehemu ya kipindi hiki na unaweza kupiga simu kupitia nambari zinazoonekana katika runinga yako hapo 0735 500 100, 0735 500 100. Ukipiga nambari hiyo ya simu moja kwa moja utazungumza nasi, utaweza kupata fursa ya kuzungumza moja kwa moja na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza hapa DCP Ahmed Msangi, ambaye atajibu swali lako ambalo utakuwa nalo. Naam. Sasa nimekuambia mtazamaji kwamba ninao wageni wangu wawili hapa studioni. Ninaye Kamanda Ahmed Msangi, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, lakini pia ninaye Patrick Hussein ambaye ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani hapa Mwanza. Kabla sijarudi kwako kamanda, nadhani kwanza tuzungumze kidogo hali ya kiusalama, hali nzima ya mambo ya usalama barabarani kidogo, naye aweze kutueleza nini alichonacho kwake na kisha tutaendelea. Karibu. Mwaka huu usalama barabarani tumeona mkijaribu kupambana na watumiaji wa vyombo vya moto na hata wasiotumia vyombo vya moto, mkijaribu kuwaweka sawa na kuweza kurekebisha mambo fulani fulani ili mambo yaende sawa. Hebu niambie sasa, nini mkakati wenu katika kipindi kijacho na pengine nini ambacho bado kinawasumbua mpaka sasa?
Kwa nakushukuru ndugu mtangazaji.
Naam.
Niende moja kwa moja tu kwenye mikakati ambayo kwa sasa tunayo, lakini hasa kipindi hiki cha mwisho wa mwaka ambacho kwa mara nyingi kinakuwa kidogo kina ugumu fulani.
Naam. Kina ugumu fulani, naam.
Kama tunaelewa kabisa kwamba kipindi hiki movement za watu zinakuwa ni nyingi sana, na watu wakiwa na movement ina maana vile vile na magari yanaongezeka sana. Sasa vitu ambavyo kwa sasa tunavifanya kama mikakati, kwanza kabisa tunaendelea na zoezi zima la utoaji wa elimu. Hii elimu ambayo tunaitoa kwa wananchi wote tuseme wa mkoa wa Mwanza, lakini elimu ya usalama barabarani
Elimu ipi? Elimu ya darasani au elimu ya usalama barabarani?
inayohusiana sana na sheria za usalama barabarani, yaani matumizi sahihi ya barabara zetu kwa kufuata sheria, kuanzia kwa watembea kwa miguu, waendesha pikipiki hizi za bodaboda, hata za binafsi vile vile, madereva wa magari, na kwa ujumla na watu wote.
Naam, za usalama barabarani. Ndio. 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 Ndio.
Kwa kufanya hivyo tunaamini kwamba wananchi wataelewa matumizi sahihi ya barabara ili kuepusha hizi ajali ambazo sio za lazima. Lakini mkakati mwingine ni huu mkakati wa hizi kampeni za abiria paza sauti.
Naam.
Hapa tunachozungumzia sana kwenye hizi kampeni za abiria paza sauti, tunazungumzia hasa, tunawakumbusha abiria wanaosafiri na mabasi kuhusu wajibu na haki zao.
Kama hivi juzi naona mmefanya uvamizi wa ghafla, mmeshtukiza katika stendi za mabasi.
Ni kweli tulifanya ukaguzi ambapo tulifanya mambo mbalimbali. Tulikuwa tunapima ulevi madereva, tulikuwa tunakagua mabasi yale, kwa kuangalia kuhakikisha uzima wa mabasi yale ukoje.
Yeah.
Lakini vile vile tulikuwa tunahakikisha kila basi la masafa marefu linakuwa na madereva wawili. Linakuwa na madereva wawili. Lakini katika zoezi lile labda tu ni naomba niwashukuru sana abiria, sasa hivi wamekuwa ni waelewa, kwa sababu walionyesha utulivu wa hali ya juu na kwa sababu walijua nini azma ya kikosi cha usalama barabarani kufanya ile zoezi. Kwa kweli nawashukuru sana, walitoa ushirikiano wa hali ya juu.
Lakini kamanda, mmefanya ukaguzi juzi na pengine mlikuta hali ikoje? Makosa pengine mlikuta ni mengi au mlikuta watu tayari wamekwisha endana na taratibu kama mlivyokuwa mmekwisha ziweka?
Makosa tuliyakuta na tulichukua hatua.
Ndio.
Kama pale ambapo tulikuta gari bovu tulikuwa tunampiga faini ya tozo la papo kwa papo. Lakini vile vile hatukuwa na makosa ya ulevi, kwa sababu sisi katika ulevi tuna kipimo ambacho kwenye kipimo hicho kwa mujibu wa sheria za usalama barabarani, hasa ukienda kwenye kifungu cha 49 ambacho kinazungumzia ni kipimo gani cha ulevi kuanzia pale mtu atahesabika amelewa. Ni 80 milligrams chini ya 100 millibars. Kwa hiyo hatukukuta hata dereva akiwa na kipimo kama hicho. Kwa hiyo nasema kwamba madereva na sasa hivi wameona madhara ya kuendesha gari wakiwa wamelewa.
Wameelewa.
Kwa kweli ni kitu hatari sana, na hiyo kwa kweli hatukuta mtu mwenye ulevi huo. Lakini mkakati mwingine ambao ni watatu ni ukaguzi wa magari, moja ya kazi ambayo tulikuwa tunafanya juzi.
Naam.
Baada ya hapo tunahakikisha kwamba gari kama ni bovu hatuwezi tukaruhusu liende na safari. Lakini bahati nzuri najua tu ni kwamba haya magari ya Dar es Salaam, Morogoro, Mwanza, Dar es Salaam, Mwanza, Morogoro na sehemu nyingine
Kamanda, gari bovu unalitambua vipi pale mnapoliangalia tu?
linakaguliwa na wakaguzi wa magari.
Aha.
Wenyewe ni wataalamu wa ukaguzi, wanakagua, wanagundua, baadaye wanaandika comment zao.
Aha.
Basi ikionekana halifai kutembea, basi kwa pembeni. Mwenye gari anaambiwa akatengeneze, alete tuje tulifanyie majaribio upya.
Ili mpe kibali sasa cha kuendelea.
Alafu baadaye ikionekana lazima anapasishwa, anaendelea na safari.
Nataka niulize swali la kuhusiana na utaratibu wa spidi. Spidi mlizopanga kwa sasa spidi 80 kwa madereva wanaoenda mikoani kwa spidi hiyo, na kumekuwa na lalamiko la hizi tochi, wanasema tochi tochi. Nataka nijue kiwango cha spidi hiki mlikiweka kwa kukubaliana na madereva wenyewe au ninyi ndio mlisema, mlikuja na mkakati wa kwamba tutembee kwa kiwango hicho tu?
Hatukuweza kukubaliana na madereva. Unajua sisi tunafanya kazi na tunasimamia hizi sheria za usalama barabarani. Kwa sasa hivi dereva yote anapokamatwa akiendesha gari zaidi ya spidi 90 anapelekwa moja kwa moja mahakamani. Na hilo madereva wanalijua. Na ndio maana sasa hivi wanalifuata sana. Dereva anapokamatwa zaidi ya spidi 90, kwa maana 91 na kuendelea, huyo lazima tunampeleka moja kwa moja mahakamani. Lakini anapokamatwa ana spidi labda 80, kuanzia 80, 85, 80 mpaka 90, huyo tunaweza kumpiga fine.
Yeah, 80, yeah.
Tunaweza kumpiga fine.
Hamuoni kwamba pengine nilikuwa najaribu kuzungumza na moja kati ya madereva waendeshao magari haya ya kwenda mikoani, wanadai kwamba spidi 80 ni spidi ya kupanga gia hizo, kama ina gari hata gia 5 tu, anapomaliza tu kwa mfano pale Nyegezi tayari imekwisha fika spidi 80. Sasa ndio maana najaribu kuhoji kwamba mlikaa mkakubaliana kitaalamu, mkaona pengine spidi hii ni sahihi? Yeah.
Hapana, hiyo si imetamkwa kisheria kwamba basi la abiria linatakiwa liendeshwe spidi 80.
Naam. Aha.
Anapozidisha spidi 80 tayari anatenda kosa. Lakini sasa hivi akienda mpaka zaidi ya spidi 90 mahakamani moja kwa moja.
Naam. Mahakamani moja kwa moja.
Kwa hiyo hatuwezi kukaa tukajadiliana na madereva. Sisi ndio wasimamizi wa sheria. Yeye dereva kazi yake kuendesha gari. Kwa hiyo lazima afuate sheria.
Aha. Naam, karibu kaka.
Lakini kwa hali ya kawaida tu unaweza kuangalia hata hali ya barabara za kwetu.
Naam. Ndio.
Sawa, najua watu wengi wana argue kwamba magari ya sasa hivi yana nguvu sana, tofauti na ya miaka ile ya zamani, na yanaweza kwenda spidi kali, si ndio? Tofauti na magari ya zamani. Lakini tuangalie na barabara zetu. Barabara zetu si kama zile huko Marekani ama huko Arabuni ambapo ni kama ni highway ukitoka hapa mpaka Dodoma au wapi, labda pengine imenyoka namna hii. Hapa sisi tuna kona, tuna milima, tuna mabonde. Sasa huwezi kuachia gari ikaenda na spidi kali Matokeo yake unahatarisha maisha ya abiria. Kwanza Dar es Salaam si kilomita hizo hizo zilizokuwepo ni zinaongezeka. Kwa hiyo ukienda kwa hiyo spidi 80 ambazo wameshapiga mahesabu, wanajua ni muda gani unaweza kufika. Lakini tunachokitaka
Tumeongeza siku, maana sasa hizo wanafika kesho yake zaidi.
ufike salama.
Naam.
Ndio kitu ambacho tunachokitafuta. Ufike salama.
Salama. Ufike salama. Bado nipo hapo. Lakini pia faini zimezidi sana hizi. Faini imekuwa faini sasa hivi. Kwa kweli wanalalamika sana madereva na watumiaji wa vyombo vya moto wanalalamika sana faini, kwa sababu nataka nijue pengine hakuna hali ya kupewa onyo anapokamatwa mtu ni lazima alipe.
Sasa wanapewa maonyo.
Wanapewa onyo,
Yes. Ipo, wanapewa onyo au unapigwa faini, ina depend na yule traffic officer ambaye amemkamata. Kwa sababu kuna vitu vingine unaweza kuona hili kwa kosa lilivyotendeka, sema hapa nimpige onyo na unaambia usirudie au unaenda karekebisha hichi kitu. Lakini kuna wakati mwingine madereva wanasababisha wapigwe. Na unajua ukipigwa faini, ni sasa umepigwa kiboko. Next time utajua hapa nikienda ovyo nitapigwa faini. Kwa hiyo utaanza kushika adabu. Sasa hivi ndio maana unasema kutoka hapa mpaka kwenye hii barabara kubwa wanakuwa na discipline kwa sababu wanajua wakifanya kosa tunapigwa faini. Nenda hata kwenye nchi za wenzetu. Mimi bahati nzuri namshukuru Mwenyezi Mungu nimetembea tembea katika ulimwengu huu. Fika pale Marekani ukifanya kosa kidogo tu gari ya polisi nyuma umeona kimeisha kimulimuli, unaweka hakuna na nimefanya patrol na askari wenzetu wa kule katika mafunzo ambayo tulikuwa tunakwenda kule.
wanakupa onyo, lakini
Ni ticket tu. Kwa hiyo unapata.
mtu anajua kwamba anakosa analipa.
Kwa hiyo lazima utajua kwamba nikifanya hivi nitapata. Yapo makosa ambayo unaweza kumpa warning. Na kuna form wanajaza. Zipo sijui PF ngapi? Unafahamu?
F66.
F.
66.
66 wanajaza hiyo.
Unaona?
Wanajaza.
Tarejea tena kuweza kuendelea hapa. Mtazamaji mpendwa, hebu tupate mapumziko mafupi mafupi tafadhali studio, chini ya udhamini mkubwa kabisa wa kampuni ya Dahua. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya ulinzi kama CCTV camera pamoja na vile vifaa vya fingerprints. Hawa tunao hapa Barmedas ndio wasambazaji wakuu. Hivyo unapofika katika ofisi zetu unaweza ukapata vifaa hivi au maelekezo ya nini ambacho unapaswa kufanya kuhusiana na vifaa hivi. Hebu tupate mapumziko mafupi tafadhali, na kisha nikija simu yako pia itanionyesha ni jinsi gani unashiriki nami katika kipindi hiki. Endelea kuwa nasi.
Kipindi hiki kimedhaminiwa na Dahua Technology.
Tony. Tamu. Kwisha. Uji mtamu sana. Yaani nakuwa nakubembeleza kunywa. Aya, kula mtoto mzuri. Ah ah. Ah. Kwisha. Unalia? Acha. Kwisha.
Wecha usiku na kuona yote unayofanya kupitia kwenye kamera.
Fungeni kamera za Dahua ambazo ni Full HD. Usiku pia inaonyesha clear.
Warranty ya miaka 2.
Tunakuona kokote uliko, tena mwonekano HD.
Afutai. Naam, tumerejea mtazamaji tena wa BTV na kipindi chetu ni Polisi Jamii. Kama ndio kwanza unafungulia runinga yako, sisi tumekwisha anza muda mrefu hapa na wageni wangu studio hapa. Mkono wangu wa kushoto kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza DCP Ahmed Msangi, lakini mkono wangu kulia hapa ninaye mkuu wa usalama barabarani mkoani Mwanza SSP Patrick Hussein. Naam, tulikuwa tunazungumza na ulikuwa unajaribu kuzungumzia mikakati karibu
Ya, tayari nilikuwa nimeshazungumzia mitatu.
miwili mitatu. Naam.
Nilianza na elimu, nikaja na hizi kampeni za abiria paza sauti, na nikazungumzia swala la ukaguzi wa magari.
Naam.
Lakini nizungumzie mkakati mwingine wa nne, hili la usimamiaji wa sheria za usalama barabarani.
Hapa ndio kama ulivyosema kwamba labda unapata malalamiko kwamba labda wanakamatwa sana. Naweza nikasema kwamba lazima tuhakikishe kwamba tunasimamia hizi sheria za usalama barabarani kwa nguvu zote. Tunaangalia kwenye ukamataji wa yale makosa makubwa ambayo ni hatarishi, kama ulevi. Unakuta dereva amelewa. Sasa dereva akilewa, wote sisi tunajua madhara ya dereva mlevi. Lakini swala la pili ni kutofunga mikanda. Madereva au abiria kwenye mabasi hawataka kufunga mikanda, au tu mtu ana gari yake binafsi na vile vile atakufunga mkanda. Sisi kwa kweli tukikuona vile hatutakuacha. Kila mmoja wetu hapa anaelewa gari inapopata ajali wakati hujafunga mkanda, impact inakuwa kubwa. Lakini swala lingine ni hili swala la uvaaji wa helmet.
Kwa bodaboda.
Labda tu niseme kwamba kwa kweli hakuna kitu binafsi ambacho kinanikera kama dereva wa pikipiki asipovaa kofia ngumu, kwa maana helmet, pamoja na abiria wake. Na ndio maana tukawa tumepisha mkakati kwamba dereva yote wa bodaboda asipovaa helmet kwa kweli lazima tumchukulie hatua kali. Vile vile hata abiria wake, na ikiwezekana analala na lock up afu asubuhi apelekwe mahakamani. Kwa hiyo kwa hili kwa kweli huwa inanipa wakati mgumu sana napopewa maelekezo na kamanda wangu, kwa sababu naye ni jambo ambalo linamkera. Kwa hiyo naomba tu nichukue nafasi hii. Naomba nichukue nafasi hii kuambia wale wote wanaotumia pikipiki wawe wanavaa kofia ngumu. Ni kosa la usalama barabarani kutovaa kofia ngumu. Unaweza ukajikuta unapelekwa mahabusu kwa sababu hujavaa kofia. Na hili ndio tunaolifanya. Utakapokamatwa hujavaa kofia ngumu, uwe unaendesha, uwe umepakiwa, wewe ni abiria, tunakuweka mahabusu. Tunakulaza mahabusu. Siku ya pili yake ndio utalipa fine. Sasa usije ukaanza kuambia ndugu zako wanaanza kupiga piga simu.
Faini ya abiria ambaye amekamatwa 30.
Mimi ile ile 30, elfu 30 analipa. Sawa sawa na yule mwendeshaji elfu 30. Lakini mwendeshaji tutakuhesabia vile vile makosa mengine ambayo yako kwenye kile chombo. Sasa pamoja na hayo makosa hatarishi, kuna haya makosa ya tunaita ya vile viti vya watoto wadogo kwenye magari.
Naam.
Labda tu ni waambie wananchi kwamba sasa hivi swala la viti vya watoto,
Dakika moja. Dakika moja. Yeah.
swala la viti vya watoto kwenye magari ni swala muhimu sana. Watoto wengi wamekuwa wakipata majeruhi mabaya sana gari zinapopata ajali, lakini wakati mwingine wanapoteza maisha. Lakini pale ambapo kulikuwa na viti vya watoto wadogo kwenye magari na wenyewe wakawa wanafungwa mikanda kama watu wazima, basi hata maisha yasingeweza kupotea watoto. Kwa hiyo na hilo nalo ni swala ambalo sasa hivi tunalishughulikia sana.
Unazungumzia magari ya biashara au magari yote kwa ujumla?
Magari yote, hata magari ya tunaangalia sasa uwezekano, lakini mapendekezo ambayo tayari tumeshayapeleka kwamba tutafute jinsi ya hata magari ya abiria yawe na viti vya watoto wadogo.
Naam.
Lakini kwa magari ya binafsi, yani ni vizuri sana kama mtu unakuwa una watoto wadogo kwenye gari, basi unatafutia vile viti vyao vya watoto, una seti kile kiti, afu baadaye na mtoto naye amekuwa anajifunga mkanda. Gari itapopata ajali ikizunguka, basi yule mtoto anakuwa bado amekamatwa na kile kiti. Kwa hiyo hata impact yake hawi mbaya kwake.
Kuna SMS hapa, ujumbe mfupi wa maneno unasema ni vitu gani ambavyo dereva wa pikipiki anatakiwa azingatie katika chombo cha usafiri? Nafikiri ndio kama hivyo. Umejaribu kuzungumza kuvaa kofia ngumu bila shaka na leseni au nafikiri kitu kama hiyo. Na
Kwa swali hilo, kwanza lazima awe na leseni ya kuendesha pikipiki.
ndio.
Lakini la pili, avae kofia ngumu. La tatu, ahakikishe pikipiki anayoendesha ni nzima. Lakini ahakikishe swala lingine la nne, aendeshe pikipiki yake kwa mwendo mzuri na akiwa amembeba abiria yake akiwa amevaa.
Pikipiki hana tochi, hiyo tochi haimkuti mtu wa pikipiki.
Pikipiki ana tochi, pikipiki ana tochi, lakini sasa mazingira ya kumkamata yule kidogo inatusumbua. Ingawa sasa hivi tunatumia kamera, sio lazima tukamate sasa hiyo hiyo, lakini tutakamata, tukishakupiga tutakamata tu. Kwa hiyo wachukue tahadhari kwa hilo, wafuate sheria.
Aha. Aha.
Umemwelewa?
Na nimemuelewa.
Ya, anafanya kosa kwa sababu pikipiki wana kawaida, kwa sababu anajua yeye kumanuva ni haraka. Unataka kumkamata, unaweza ukahatarisha hata maisha yake na abiria, kwa sababu wengi vichwa vyao sijui vinakuwa vina vitu gani kwenye ubongo wao. Sasa wewe unafanya kosa, traffic ameona umefanya kosa, anataka kusimamisha akuelimishe, unakurupuka, unaingia ovyo ovyo, unaweza ukagongwa na gari lingine ama ukaingia kwenye mtaro, vitu vya namna hiyo. Sasa wewe kama officer wa polisi traffic unaweza kuona si busara. Unaweza kuona sasa kwamba huyo ameshakurupuka anatoka kama nyumbu. Unajua nyumbu alivyo? Maana yeye anakurupuka tu.
Amekurupuka.
Sasa ndio hiyo unaweza
Akifika mbele amesahau.
unamchukua picha ili baadaye akija kumkamata mahali pazuri, then wanamchaji na ushahidi upo pale. Yeah.
Naam, kamanda, na nirejee kwako sasa.
Naam.
Pengine Mmekuwa askari wako wamekuwa wakilaumiwa kutofika kwa wakati pindi wanapopata taarifa ya matukio.
Ndio.
Hilo unalitambua? Ni pengine kama unalitambua, ni nini kinasababisha uwepo wa uchelewaji wa kufika katika maeneo husika?
Yapo malalamiko hayo, nitakuwa muongo nikasema hayapo. Yapo, lakini kuna sababu nyingi. Sababu nyingi, unajua hatuna vifaa vya kutosha. Kwa kweli, tuseme ile ukweli. Mwanza kila siku inaendelea kupanuka. Mwanza kila siku idadi ya watu inaongezeka, sio? Lakini vitendea kazi ambavyo tunavyo si vya kutosha 100%.
Ndio.
Utakuta ni havitoshelezi kwa kweli. Na hata vituo vya polisi si vingi na askari si wengi compare na population ambayo ipo. Ndio maana utakuta tukio labda kwa mfano linatokea Bulale au linatokea ni mbali kidogo. Sasa taarifa ikija kwa labda gari lilikuwa sehemu nyingine, labda kulicommand litoke liende kule.
Nimpokee mtazamaji wa simu hapa ambaye anatutazama. Halo mtazamaji katika line.
Hello?
Habari za wakati huu, unazungumza nani na unazungumza kutoka wapi?
Au naitwa Bwana Thomas, niko Mwanza hapa.
Karibu Thomas.
Au swali langu la msingi ni kwamba kwanza tunashukuru kwa uwepo kwa timu nzima ya ulinzi na usalama iko hapo mbele, lakini cha msingi napenda kuuliza swali kama hili hapa kwamba mara nyingi uharibifu ama uhalifu unaokuwa ukifuatiliwa na vyombo vya usalama wanalenga hasa tu wale watu wazima, lakini kumbe kuna kizazi hiki ambacho kwa sasa kimesahaulika, au watoto wa mtaani.
Karibu.
Vurugu wanazozifanya hapa na maisha wanayoishi ni kama vile ni ya uhalifu. Sasa kama timu ya ulinzi na usalama, hiki kizazi wanakiokoa vipi ili kusudi tusiwe na kizazi ambacho kinaandaliwa katika maeneo ya uhalifu, lakini kumbe wanawashughulikia hawa watu wazima, inafika mahala na wao wanapita, lakini kumbe hawa watoto wadogo wanaokuwa wanazurura hapa wanajikuta kuna kizazi ambacho kinachomoza, mwisho wa siku kinakuwa sugu katika mambo haya ya uhalifu. Napenda maelezo na swali kwa.
Nakushukuru Thomas, nakushukuru sana kwa swali lako hilo. Pengine utapata majibu hapa hapa. Tumemsikia Thomas.
Yeah.
Hapana shaka swali linakulenga wewe mkubwa.
Mimi nimefurahi na ameongea kitu kizuri kwa kweli.
Naam.
Na si Thomas pekee, hata sisi tunaliona hilo. Na anasema tutalishughulikia vipi? Unajua amezungumza kuna wale watoto wa mitaani.
Naam.
Sasa hili uweze kusema kwamba ni jambo ambalo linaweza kushughulikiwa na polisi peke yake. Umeona? Ni watoto ambao wako mitaani labda kutokana na mazingira magumu na nini na vitendo vingine wanaweza kufanya ambavyo sasa vinapelekea kwenye ujinai ambao baadaye anaweza kuwa ni jeshi moja baya sana kwa maana ya kufanya uhalifu.
Mm. Naam. Naam.
Nakubaliana naye kabisa kwamba kuna haja kubwa sana ya kukaa chini na kujua ni namna gani tunaweza tukasaidia kizazi hichi. Sasa hili jambo tumeshaliona na of course sasa hivi tunakaa na wenzetu wa watu wa TAMISEMI kwa maana ya hata Wizara ya Afya,
Mm. Naam. Mm.
sisi polisi.
Naona kuna mtazamaji mwingine, hebu nimsikilize kidogo hapa na kisha tutaendelea kujibu. Mtazamaji, hello katika line.
Halo,
Habari ya saizi, nazungumza na nani na unazungumza kutoka wapi?
unaongea na Recho kutoka Ilemela.
Karibu Recho, karibu.
Kwanza napenda kwanza kushukuru timu nzima ya usalama iko hapo, nimefurahi sana, lakini nina swali.
Karibu, karibu.
Nilikuwa nataka kuuliza maeneo ya Kokoto pale Mabatini, nataka kujua usalama, maana ni msimu huu wa sikukuu sasa, maeneo hayo kunakuwa na ajali nyingi sana
Maeneo yapi?
ya Kokoto Mabatini.
Kokoto. Aha. Recho,
Abe,
nashukuru kwa swali lako. Kamanda yupo hapa na atakujibu swali lako.
asante sana,
Hapana shaka, endelea kutazama BTV tafadhali.
shukrani.
Sijamalizia.
Hujamalizia kujibu swali. Karibu tumalizie na muda si rafiki.
Labda kwa kifupi, kwa sababu unajua muda sio mrefu, nitalijibu kwa kifupi tu.
Na. Naam.
Hilo swali alilouliza Bwana Thomas, mimi nimefurahi sana kwa sababu ameona na amezungumza kwa maana ya
Naam.
Naam.
Kuzuia hilo jeshi la wahalifu wa miaka ijayo, sababu watoto wanapokuwa wanakuwa katika mazingira ambayo si mazuri, ni mabovu, na wanalala mitaani, wanakutana na vitu vingi na kujifunza tabia zingine tofauti.
Naam. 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 Ndio.
Yes, sisi kama jeshi la polisi tunalo jukumu kiasi fulani, lakini vile vile wapo wenzetu wa idara zingine ambao tunaweza kushirikiana nao katika kudeal na hii tatizo.
Aha.
Kwa sababu mimi naweza kumkamata yule mtoto.
Ndio.
Sasa je, kama polisi amezurura?
Naomba nipokee simu nyingine tafadhali. Halo mtazamaji katika line. Halo mtazamaji katika line. Mtazamaji katika line, halo.
Unaongea na Mashaka Juma kutoka Usagara.
Nani? Mtazamaji halo? Oh, huyu simu kutoka Usagara naona imepotea. Naomba ujaribu kujibu kwa haraka kidogo.
Okay, fine. Anyway, labda kwa kifupi hili swala ni linaingiliana na wadau tofauti.
Naam. Aha.
Tuko watu wa polisi, watu wa afya, watu wa TAMISEMI, watu na idara zingine, watu wa ustawi wa jamii.
Wote mnashirikiana kwa pamoja kuona.
Sasa ni kiasi kushirikiana kujua tutakwenda vipi kuondoa hii tatizo.
Naam.
Lakini vile vile na wananchi wenyewe na wazazi.
Na wananchi wenyewe. Naam, nipokee simu nyingine tafadhali. Halo mtazamaji katika line. Halo mtazamaji katika line.
Halo?
Ninazungumza na nani na unazungumza toka wapi?
Halo.
Ninazungumza na nani? Punguza sauti ya runinga yako tafadhali.
Halo kaka, habari? Halo, nakusikia.
Punguza sauti ya runinga yako tafadhali ili tuweze kusikilizana.
Unaongea na Pendo, niko unaongea na Pendo. Punguza hiyo.
Nakusikiliza Pendo, karibu tafadhali.
Unaongea na Pendo kutoka Nyegezi.
Karibu Pendo.
Unaongea na Pendo kutoka Nyegezi. Nilikuwa naomba, ninatazama kipindi cha usalama barabarani.
Ongea nakusikia Pendo.
Halo.
Wote tunakusikia hapa tulipo.
Nilikuwa naomba kwamba mbona ile barabara ya Tarime ya Mwanza Tarime au Mwanza Sirari, kuna ukiwa unatoka hapo, ukiwa unatoka pale Kinesi, ajali zinapenda sana kutokea maeneo hayo. Naomba afisa wetu wa usalama barabarani wawe makini, waangalie hapo kwenye hizo kona hapo, maana unakuta hapo ajali ni nyingi.
Nakushukuru sana Recho. Nakushukuru sana Recho. Naam, mtazama huyo ni Recho kutoka Nyegezi. Nafikiri moja kwa moja muda si rafiki sana. Una maswali mawili kamanda hapo.
Sawa.
Karibu.
Kwanza kabisa swali lile la kwanza lilitoka kwa dada moja anaitwa Rachel.
Naam.
Huyu amezungumzia eneo la Kokoto kutokea kwa ajali nyingi, lakini akasema kwamba concern yake kubwa ilikuwa kuzungumzia kipindi hiki, labda tutajua ajali.
Kokoto. Ndio. Ndio.
Kwa sasa tunachokifanya, tumepanga askari pale ambao wanakuwa na kipima speed, yani kipima mwendo kasi. Kwa hiyo tunakamata gari nyingi sana. Kwa siku tunakamata gari zisizopungua 50. Na pale speed ambayo tunaikamata, yani dereva anapoendesha zaidi ya speed 50 tunaikamata. Ndio maana sasa hivi utakuta gari zote zinatembea taratibu, lakini hatujapata takribani kipindi cha mwezi mzima kwa sasa hatujawahi kusikia mtu ambaye hata amegongwa na amepata majeraha.
Kwa hiyo mnalidhibiti hilo eneo.
Kwa hiyo kwa kipindi hiki tukielewa kwamba ni kipindi ambacho kidogo kina rabsha nyingi, tunajipanga zaidi ili kuhakikisha kwamba tunadhibiti kabisa ajali kutokea eneo lile.
Aha.
Lakini swali la pili,
Wakati ukijibu. Naam. Kabla hujajibu hilo naomba nipokee simu moja. Mtazamaji katika line, hello.
Hello.
Nazungumza na nani na punguza sauti ya runinga yako tafadhali.
Hello.
Punguza sauti ya runinga yako tafadhali ili tuweze kusikilizana pamoja.
Ya, nimepunguza.
Ninazungumza na nani na unazungumza kutoka wapi?
Unaongea na Lucas hapa Kanyegezi.
Changamka kidogo Lucas, muda si rafiki sana. Changamka kidogo, karibu.
Ya, mimi nilitaka kupongeza jeshi la polisi kwa mkoa wa Mwanza hapa.
Ndio.
Nimefika hapa nimekuta hali ya usalama iko shwari, hakuna vibaka. Sasa wanapenda waongeze bidii sana,
Aha.
na nilitaka kuongea na upande hapa maeneo ya Rock City
Ndio.
hapa magari huwa yanabadilishana yani site, unakuta gari inatoka mjini inakwenda
Maeneo ya kama inayokwenda airport hivi inahama site ya huku inakuja upande ya gari zinazotokea airport kwenda mjini zinapishana.
Naam.
Sasa kwa kivuko pale watu wanaovuka kwenda kwa miguu ni shida.
Aha.
Ingekuwepo labda kuna askari wa barabarani kuweza kusaidia kuvusha watu, au alama inaweza kuonyesha kwamba hapa gari zina divert kupita upande site ya huku kuelekea hivi chini, kwa sababu watu wengi wanakuta wanavuka au magari yanaingia upande wa huku, na pale hakuna matoleo. Matoleo yako yanaonyesha kutokea hapa Rock City, tukiwa unatoka hivi unaenda mjini au unaenda hivi, basi hakuna tena sehemu nyingine mpaka kona ya nini kule chini, sio naita ugeni nao kidogo.
Elewa. Sawa. Sawa. Ni swali lako hilo moja la msingi au una swali lingine pengine?
Sorry,
Ni swali lako hilo moja ndilo ulilonalo au una swali lingine pengine?
hilo hilo ninalo.
Basi nakushukuru sana na utajibiwa swali lako moja kwa moja hapa.
Nitashukuru sana.
Na pengine una maswali mawili hapa au kamanda una chochote cha kuzungumza? Karibu, karibu.
Baba Tuzo amesema ni mgeni kidogo Mwanza, lakini ameona pale kuna ujenzi unaendelea, lakini kama angekwenda kiu ataona kuna askari huwa anakuwepo pale, na bahati nzuri mimi ndo barabara yangu kwenda nyumbani kwangu, huwa naona askari na yule msimamizi wa wilaya ile traffic, yule mwanamama, yeye mwenyewe mara nyingi utamkuta atakuwepo, huwa anakuwepo maeneo ya kuhakikisha kwamba wale askari wako pale.
Ndio. Ndio. Pale. Aha.
Kwa hiyo labda angalie vizuri, ataona askari wapo ambao wanaelekeza magari na watu.
Wanaelekeza.
Lakini ukienda kwa mbele kidogo kuna kivuko ambapo ile zebra cross ipo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ipo sehemu ambayo watu huwa wanavuka. Kwa hiyo ni kiasi cha awe mwenyeji kidogo ataona yote hayo.
Aha. Naomba ujibu swali moja ambalo limebaki kwako sasa, au la Pendo Nyegezi, au kama unaniongeza katika hili, karibu tafadhali.
Pendo wa Nyegezi. Mimi naomba nizungumzie swala alizungumzia Pendo la Nyegezi kuhusiana na lile eneo la Kinesi.
Naam. Sawa sawa.
Kwa maana ile barabara kutoka Mwanza Tarime Sirari.
Ndio.
Sasa kwa hii Kinesi ipo mkoa wa kipolisi wa Tarime Road.
Ndio.
Lakini kwa jinsi Pendo alivyoonyesha matukio ambayo ya ajali yanayotokea eneo lile, basi nitahusiana na yule RTO ambaye yuko upande ule ili tuweze kujua hapa anafanyaje.
Sawa sawa. Aha. Aha.
Kwa hiyo na tunalishughulikia swala lake.
Sawa. Nipokee simu nyingine tafadhali. Halo mtazamaji katika line.
Halo?
Punguza sauti ya runinga yako tafadhali tuweze kusikilizana.
Salamu alaikum. Halo?
Punguza sauti ya runinga yako tafadhali tuweze kusikilizana.
Naam, napunguza.
Nazungumza na nani? Unazungumza kutoka wapi? Karibu.
Naam. Mimi ni Adam Shabani hapa Mwanza Mabatini.
Karibu Adam.
Asante sana. Mimi naulizia swali moja.
Karibu Adam, tunakusikia.
Swali ninaloulizia nikutaka nisaidiwe katika mazingira tunayoyaona. Usalama barabarani, naomba mtusaidie jambo moja naoliona hapa.
Adam, zungumza, tunakusikiliza.
Nanisikia?
Adam, punguza sauti ya runinga yako, punguza sauti ya runinga yako tafadhali ili tuweze kusikilizana.
Nanisikia? Mimi nasikitika, nimepunguza tayari.
Aya, karibu, karibu.
Nachokiongea ni kwamba
Zungumza Adamu ili tuwape nafasi na wengine wapate kuzungumza.
naomba nisaidiwe kuhusu hali ya mazingira mitaani kwa wakina mama.
Kwa upande gani pengine?
Wallahi nimefikia mahala watu wanakwenda uchi mchana kweupe,
Naam.
lakini hili linakuwa kama vile watu hawalioni.
Sawa sawa.
Ukiangalia kwenye TV zetu za runinga, wanawake wanacheza wako uchi kabisa.
Sawa sawa.
Hili tunalifikiriaje lenyewe jamani? Hili msione mvua hazinyeshi, huenda na Mungu amekasirika kwa haya. Tumeyafumbia macho. Hii ni hatari sana, ajali mbalimbali zinazidi kupatikana, tumeyafumbia macho. Mazuri haya jamani, naomba msaada kwa kweli, tulifanyie kazi jambo hili.
Sawa, umesema bwana nani kutoka, umesema unaitwa bwana nani kutoka Mabatini?
Adam.
Adam. Bwana Adam, tuna Bwana Adam Shaban, tunakushukuru kutoka Mabatini hapo.
Adam Shabani. Naam. Naam.
Naam, asante sana. Bwana Adam Shabani anazungumzia maadili
Ni mmomonyoko wa maadili na utamaduni wetu watu hauzingatii.
wa maadili.
Ni swala ambalo wanaweza hata mwenyewe Bwana Adamu ninavyomsikia inawezekana ni mtu vile anakwenda kwenye nyumba za ibada.
Naam.
Sasa hili ni swala ambalo hata wenzetu wa makanisani, misikitini walizungumze kwa waumini, lakini vile vile hata kwa kwenye mikutano ya kwenye mitaa tuweze kulizungumza ili kuanzia nyumbani waweze kubadilika, then iweze muonekano kuanzia nyumbani kuja huku mjini, definitely hali itakuwa ni nzuri.
Kwa waumini. Naam. Muonekano uanzie nyumbani.
Kwa hiyo hii ni mmomonyoko wa maadili na kufuata tamaduni ambazo si zetu. Sasa ni sisi tuweze kujitambua tu kwamba sisi ni Waafrika, tunatakiwa tujisitiri, especially wakina mama wajisitiri, lakini hata na wanaume nao kuna mavazi ambayo wanatakiwa sisi tuyavae tujisitiri. Ni swala ni pana kidogo ambalo linatakiwa wote kwa pamoja, si polisi, lakini ni wote kwa pamoja tuweze kulishughulikia hili na tuweze kwenda kwa jinsi alivyokuwa ameshauri.
Naam. Wote kwa pamoja. Asante sana. Asante sana. Nitapokea simu mbili za mwisho. Halo, katika line mtazamaji. Mtazamaji katika line, hello. Hello mtazamaji katika line.
Halo.
Oh, naona ameondoka katika line mtazamaji huyo. Basi nitapokea simu moja ya mwisho. Simu moja ya mwisho tafadhali. Na ndio hii itakuwa ni simu yangu ya mwisho mtazamaji. Hello katika line.
Naongea na Majie Sengerema.
Nani?
Majie Sengerema.
Magie. Karibu.
Naomba msaidie usalama wa barabarani.
Naam.
Wale wenye haisi hao wanakuwa na fujo sana, hata wakuwa wamejaa watu wanalazimisha kuingia watu tena. Kwa nini hilo? Na lenyewe mlione jamani hilo. Wanalazimisha mbanano. Sasa njoo njoo njoo, wanashangilia tu sasa tunabanana. Na hilo mlione jamani.
Asante Bwana Magie kutoka Sengerema. Hapana shaka utajibiwa swali lako hapa.
Haya.
Asante sana. Nafikiri anazungumzia ile kubeba abiria kupita kiasi.
Yeah.
Nani atalijibia hapa?
Labda mimi nitazungumza kiasi na mwenzangu pengine anaweza kaongeza.
Naam, karibu.
Sasa bwana Magie, uanze wewe mwenyewe kwanza. Mtu je, gari limeshajaa, anakwambia uingie, kataa. Ingia kwenye gari ambalo linalofuata. Usipangwe kama matofali. Wewe ni binadamu. Ukianza kukataa wewe mwenyewe, wataondoka na watu ambao wametosha kwenye ile gari. Lakini sasa wewe unapangwa na wewe unakubali uingie kama upangwe kama samaki. Of course ndio inaleta matatizo hiyo. Lakini la pili, tunashukuru kutueleza hilo kwamba kumbe kuna tatizo huko Sengerema. Bahati nzuri RTO wamesikia na tutaweza kulishughulikia kwa maana kuwasiliana na mkuu wa polisi wa wilaya ya Sengerema pamoja na wale maofisa wanaosimamia upande wa usalama barabarani. Waliangalie kwa sababu kuna watu wanaojaza kupita kiasi katika hizi haisi ili wapate adhabu ambazo watajua kwamba hivi kumbe wakifanya makosa hayo wanaweza kuadhibiwa. Kwa hiyo hilo litaanza kupungua. Lakini tatizo unaweza kuanza kulitibu wewe mwenyewe kwanza. Usikubali kupanda au kupangwa kama samaki kwenye hayo magari, kwa sababu hilo gari lina siti na nimeshasema uwezo wa gari hilo ni watu kadhaa.
Naam. Watu 10 au 17 au 16.
Sasa usipande, usipopanda litaondoka, litakuja gari lingine, utakwenda kwa raha tu.
Naam.
Naam.
Kamanda hapa.
Labda hapo hapo swala la usalama barabarani ni mimi, yeye mwenyewe Bwana Magie na mtu mwingine yeyote.
Naam.
Kwa hiyo ndio kuna ile mada yetu ile zile kampeni za abiria paza sauti. Abiria kama yeye huyu Bwana Magie inatakiwa atambue wajibu wake. Moja ya wajibu wa Bwana Magie ni kutupa sisi taarifa pale ambapo anaona kosa kama lile limetendeka.
Naam.
Lakini kama alivyosema Afande RPC, basi ni vizuri naye asiingie kwenye ile gari ambazo zisha.
Aha.
Yeah.
Na nikupe ni dakika moja moja ya mwisho ili kuweza kufunga kipindi hiki. Kiprotokali nianzie kwako.
Ansa mimi nitamalizia.
Karuhusu. Haya. Basi pengine neno lako, nini neno lako la mwisho? Maanake tunaelekea mwishoni mwa mwaka huu. Nini neno lako la mwisho kwa wananchi wa Mwanza?
Sawa.
Labda tu niseme kwamba kila mmoja wetu ahakikishe anafuata sheria hizi za usalama barabarani, awe mtembea kwa miguu, awe dereva wa magari, wa pikipiki, lakini hata mdau mwingine yeyote ahakikishe anafuata sheria ya usalama barabarani. Hii itatuepushia ajali moja kwa moja. Lakini katika kipindi hiki cha sikukuu, wazazi ni watu muhimu sana katika swala hili. Waangalie sana watoto wao wasiwe wanazurura ovyo barabarani, lakini tuachane na ulevi wa kupindukia, tusiendeshe magari kwa mwendo wa kasi. Ile hali tu tutaendelea kupima, na sasa hivi wako barabarani sio wanapima ulevi.
Mtapima vilevi.
Kwa hiyo tuhakikishe kwamba kila mtu ajue madhara ya ajali na ajue nini ambacho anatakiwa kufanya ili kuepusha hizi ajali, lakini atupe taarifa pale ambapo ataona kuna dereva ambaye ana dalili au anaendesha gari katika mwendo ambao utatusababishia ajali.
Nashukuru sana. Kamanda, karibu.
Mimi ninachotaka kuwaambia wananchi wa Mwanza na wale wote ambao wanaangalia televisheni hii kwamba kwanza niwatakie sherehe ya Christmas na mwaka mpya ziende vizuri na washerehekee vizuri kwa amani, usalama na utulivu, kwa sababu tunaenda kusherehekea, si kwenda kupigana au kufanya fujo. Walitambue ili huu msemo ambao mara nyingi wanapenda kuambia kwamba hakuna kitu kizuri kama amani, usalama na utulivu. Ninasema kwamba hizi ni bidhaa adimu sana.
Una sekunde 5 tu tunamaliza.
Kuna bidhaa adimu sana. Huwezi kulinganisha na petroli ama diesel ambayo tunasema kwamba ni bidhaa adimu, lakini ile ikipotea au ikiisha unaweza kwenda kukopa ukanunua. Lakini amani, utulivu na usalama ukipotea, sijui wapi tunaenda kununua ama kwenda kukopa. Kwa hiyo tulienzi na tuweze kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna amani na utulivu katika sikukuu hii na mwaka mpya.
Ndivyo anavyomaliza kuzungumza amani, utulivu na usalama. Huyo ni kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza DCP Ahmed Msangi, mkono wangu wa kushoto nimekuwa naye katika kipindi hiki. Nakushukuru sana, na wakati mwingine nikikuhitaji tafadhali usisite kufika katika kipindi hiki.
Shukrani.
Naam, na mkono wangu wa kulia hapa nimekuwa naye mkuu wa kitengo cha usalama barabarani mkoani Mwanza. Huyu ni SSP Robert Hussein. Bwana, nakushukuru sana.
Asante sana, shukrani.
Karibu tena bwana, nikikuhitaji tafadhali tuje tuzungumzie tochi tochi hizi na fine zimezidi bwana, kama tulivyozungumza.
Asante sana. Shukrani sana.
Mimi naitwa Edmond Ruta, mtazamaji, hadi wakati mwingine na mara nyingine, endelea kutazama BTV. Asante na kwaheri kwa sasa.
Kipindi hiki kimedhaminiwa na Dahua Technology.
Tony. Tamu. Kwisha. Uji mtamu sana. Yaani nakuwa nakubembeleza kunywa. Aya, kula mtoto mzuri. Ah ah. Ah. Kwisha. Unalia? Acha. Kwisha.
Wecha usiku na kuona yote unayofanya kupitia kwenye kamera.
Fungeni kamera za Dahua ambazo ni Full HD, usiku pia inaonyesha clear.
Warranty ya miaka 2.
Tunakuona kokote uliko, tena mwonekano wa HD.